Naitwa Samuel kutoka hapa Kimara, Dar es Salaam. Kwa kweli ile siku ambayo tumekaa ndani siku 5 tumeathirika sana, kwa sababu kwanza halisi kiuchumi, tunahangaika mchana na usiku. Sisi maeneo kama sisi hapa ambayo tuko barabarani tunajishughulika na shughuli ndogo ndogo kama jasiriamali, tumeathirika kweli. Maana kwa kwanza tumepoteza vitu vingi ambazo tulikuwa tunafanyia kazi, vitu vimeshapasuliwa pasuliwa, vimebonyeza bonyeza. Kiuchumi kwanza tulikuwa tumeteseka sana, kwa sababu ilikuwa hatutegemea kwamba Tanzania itakutokea furugu kama hiyo. Kiuchumi kwanza, maduka ilikuwa hamna magenge, nyanya moja ni shilingi 1000. Achana na unga, unga uliuzwa mpaka 3000, mchele shilingi 5000 kilo. Wao kwa kweli tuliathirika sana. Kwa ushauri wa watu walioandamana, hawajaandamana kihaki, kwa sababu kwanza wamechoma nyumba za watu, yani nyumba za watu, makazi za watu, wamevunja makazi za watu. Kwa hiyo hawajaandamana kihaki, sababu ingekuwa wanataka kuandamana kihaki wangeandamana na wasingechoma masheli, wasingechoma maduka za watu, wasingevunja maeneo za watu. Kwa sababu hapa tukipiga tu hapa Kimara tu mali za watu zimeibiwa sana. Yaani ukitembea hata maduka za watu hapa karibu, kama unavyoona hapa kituo cha polisi imechomwa, ukitembea ukiingia ndani hapa imechomwa, yani maduka za watu zimeenda nyingi sana, mali za watu zimepotea nyingi sana. Kwa hiyo kiuchumi watu kweli kishuki, yani hizo siku 5 watu wameshuka kiuchumi kweli sana.